Wanaparokia wenzangu, Parokia Mtakatifu Petro Oysterbay, tumsifu Yesu Kristo. Kama alivyosema Baba Paroko wetu msaidizi Father China mwanzoni mwa ibada, leo hii tunafanya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu ametutoka mpendwa wetu, padre wetu, ndugu yetu, rafiki yetu, Father Paul Peter Haule. Wanaparokia, mtakubaliana na mimi, tutamkumbuka kwa mambo mengi sana. Nafurahi kwamba katika adhimisho hili tunashiriki na mapadre ambao wamewahi kufanya kazi hapa parokiani pamoja na Father Haule, Father Dennis, Father Joseph Mosha na Father Aziz. Wote wamekuwa hapa parokiani na wamefanya kazi pamoja na Father Haule. Kwetu kumkumbuka Haule, wana parokia Mtakatifu Petro, tuna mengi sana ya kumkumbuka. Mtakubaliana na mimi kwamba Father Haule tumekuwa naye kwa kipindi kirefu hapa parokiani, akiwa ni padre ambaye ana upole wa namna ya ajabu, mtaratibu, mnyenyekevu, mwenye moyo wa kumpenda kila mtu. Katika utume wake hapa parokiani, Father Haule katika mambo ya huduma za kiroho, hata umwambie saa ngapi atakuja. Utamkuta parokiani, utamkuta kigangoni, utamkuta kwenye kanda, utamkuta jumuiani. Wakati wote alikuwa karibu kuhudumu. Mapenzi makubwa sana na kuipenda kazi yake ya utume. Nakumbuka binafsi kama ushuhuda mdogo, Father Haule ni miongoni mwa watu walionichagua sana. Ilikuwa kama nikialikwa kwenye makongamano au mikutano au mahala popote pa kufanya tafakari nzito za kidini, nikipitia neno likanipa shida, nampigia simu Father Haule, namwambia Father Haule, hapa hebu niambie, naenda kutoa tafakari au semina au kongamano, lakini naona kama neno haliendi vizuri. Wakati wote Baba Haule alikuwa tayari, anaanza kunisomesha na kunipa nondo nzito kweli kweli. Nikitoka hapo kesho yake nikienda kwenye hilo kongamano, nikisimama kutoa tafakari, kila mtu anashangaa kwamba huyu mzee sijui ni dekano wa wapi huyu, lakini kumbe mimi nimenesa kutoka kwa Baba Haule. Ndivyo alivyokuwa Baba Haule wakati wote katika huduma za kiroho alikuwa tayari. Baba Haule alipenda kujichanganya bila kubagua. Mtakumbuka kwamba wakati wa michezo tunaye anaweka bukta yake nzuri sana, ukitaka kuchapa mpira yuko pale namba 9 anacheza kweli. Huyo ndiye Father Haule. Father Haule mtakumbuka vizuri sana kwamba alikuwa ni mtu ambaye ameweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Alikuwa ni padre, paroko msaidizi katika parokia yetu, muda wote utamwona katika shughuli za kitume. Ukienda kigangoni utamkuta, ukienda kwenye rosari utamkuta, lakini wakati ule ule Father Haule ni mkurugenzi wa taasisi kubwa ya Tumaini Media. Kwa wale mnaojua ni nini maana ya kuongoza taasisi kama hizo, mtajua kwamba mahala popote ambapo kuna rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali vitu, mara nyingi si kitu kirahisi. Sasa alipokuwa anajigawa kufanya haya majukumu ya ukurugenzi, kufanya utume wa kipadre, ni kipaji cha pekee ambacho kama hukupewa upako na Mwenyezi Mungu utafika mahali Wapendwa, ni mengi ya kueleza kuhusu Father Haule, na imani kila mmoja wetu hapa ana njia yake ya kumkumbuka padri huyu. Nashukuru kwamba tumekuja kwa wingi, na hii inaonyesha kwamba wengi maisha yake yametugusa. Tuko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya mpendwa wetu huyu Father Paul Haule. Hayupo mwaka mmoja hatunaye, lakini upendo wake unaishi, upole wake unaishi, unyenyekevu wake unaishi, na matendo yake mema yanaishi. Ndiyo maana na tuko hapa kumkumbuka. Wapendwa, nimeagizwa na baba paroko na paroko msaidizi, na kwa niaba yenu nyote nitoe shukrani za dhati, kwanza kabisa kwa mapadri wote waliokuja kuongoza ibada ya kumbukumbu hii ya mwaka mmoja tangu ametoka mpendwa wetu, Father Joseph Mosha, Father Assis, Father Dennis, Father Joachim na mwenyeji wetu Father Chini, pamoja na mafrateli wote ambao mko hapa. Tunasema asanteni sana kwa kuja kujumuika nasi katika faraja hii ya kumbukizi la mpendwa wetu. Nishukuru pia familia ya mpendwa wetu Paul Haule ambao tumekuwa nao tangu asubuhi, wameandamana hadi katika kaburi la mpendwa wetu kwenda kuweka maua takriban saa 4 asubuhi. Tunao hapa kanisani, tunawashukuru sana. Nashukuru nanyi nyote wanaparokia wenzangu ambao tumekuja hapa kufanya hii kumbukizi. La muhimu ni kuendelea kumwombea mpendwa wetu huyu ili Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Roho ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Roho ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Kabla sijaondoka, nimeagizwa pia na baba paroko pamoja na paroko msaidizi kwamba wengi tulimpenda baba huyu, wengi tumeshirikiana katika mambo mengi. Kwa hiyo katika kumbukizi hili baba paroko ameandaa chakula cha jioni. Kuna chakula cha jioni kitakachotolewa hapa nje. Tunawaombeni wote wote tukashiriki chakula hicho. Ni chakula chenye nia maalum na chenye maana maalum. Ni sehemu ya sadaka, ni sehemu ya kumbukizi. Najua wengi wana haraka za kukimbilia majumbani, lakini niwaombe sana tupate fursa ya kupata au kushiriki chakula hiki. Tumejitahidi kuweka utaratibu ambao ni rafiki utakaowafanya watu wasikae muda mrefu. Kwa hivi karibuni kwa kushiriki chakula cha kumbukizi ya mpendwa wetu Father Paul Haule. Raha ya milele umpe e Bwana.